Chifu, kumbuka mimi ni mke wako. Nakumbuka maisha yetu ya mwanzo tuliishi vipi mimi na wewe chifu. Ulipatwa matatizo, ulipitia changamoto nyingi, lakini mimi ndio nilikuwa ngao yako. Nilikusaidia kwa kila kitu. Naomba nisikilize chifu.
Chifu wangu, huyu ni mtu mbaya sana kwako, na amekuja hapa kuja kuchukua himaya yako wewe, kuiteka kabisa. Kwa hiyo kuwa makini sana na huyu mtu.
Chifu wangu, usimsikilize Kibeku. Mimi nimekuja hapa chifu wangu kwa ajili ya msamaha tu. Mimi sina nia mbaya kabisa na wewe chifu wangu. Nimekuja hapa nahitaji msamaha. Naomba unisamehe tuishi kama zamani. Nimekuja hapa ni kwa heri tu chifu wangu.
Sina muda wa kusikiliza maneno yako. Sina muda wa kusikiliza maneno yako Kibeku. Huyu naye muda mrefu sana katika utawala huu. Ni mtu mwenye muono wa mbali sana. Akisema neno la miaka 5 linakuwa. Inawezekana kabisa maneno yake yako sahihi. Naomba nisikilize kwa makini. Nilishakufukuza katika himaya yangu kwa uchawi wako na ubaya wako, na sikutaka kuonana na wewe, lakini umerudi hapa. Bado naendeleza huruma, naendeleza kuenzi mchozi wako ule wa mwanzo. Ukitoa miguu yako hapa, sitaki kukuona tena, sitaki.
Chifu, hapana. Naomba nisikilize mimi. Kumbuka mimi ni mke wako chifu. Na kumbuka mwanzo tulivyoishi. Mimi nilikuwa ndo ngao yako kubwa sana kupata matatizo. Kumbuka mimi ni mke wako. Na kumbuka maisha yetu ya mwanzo tuliishi vipi mimi na wewe chifu. Ulipatwa matatizo, ulipitia changamoto nyingi, lakini mimi ndo nilikuwa ngao yako. Nilikusaidia kwa kila kitu. Naomba nisikilize chifu.
Nisikize nikwambie kitu. Hichi kitu mimi ninachokifanya, naomba sana usinifuatilie. Kwa maana ukinifuatilia nitakufanya kitu kibaya sana.
Shenzi.
Shenzi wewe.
Mtabiri, mimi nilikuwa sikufuatilii wewe. Nilikuwa tu nafanya harakati zangu za kila siku. Umenifikiria vibaya.
Malka, nakujua vizuri sana wewe kiundani kuliko wewe unavyonizania mimi. Sasa naomba unisikize vizuri. Kuanzia leo au kuanzia sasa hivi uache kunifuatilia. Toka!
Amani chifu mtukufu wangu.
Amani mtiifu wangu.
Chifu wangu, nimeona mtu vichakani, hana michoro na wala hajafanana na sisi.
Jinsia gani?
Wa kiume.
Umemwona mwenyewe kwa macho yako?
Ndiyo mtukufu wangu.
Sawa sawa. Sasa nitakukabidhi maaskari hawa wawili walinzi wangu, utafuatana nao wende wakahakikisha huyu mtu yupo. Mkishamuona na mkimpata, mlete hapa kwangu akiwa hai. Sawa? Kazi hiyo nataka ifanye mara moja. Haya. Mtabiri, ukiona ngoma inavuma sana inakaribia kupasuka.
Chifu wangu, kuna kitu gani? Mbona unanitisha?
Uchawi sasa naona nauona dhahiri katika macho yangu hapa kwenye hii himaya.
Chifu wangu, kuwa hai kwa Benturi na Malikia, haya yote ndio maana yanatokea.
Sasa tufanye nini? Tuwaue?
Ndio, tuwaue.
Sasa nenda kakusanye ile mikuki yote tulopigania vita ya majini, uilete hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Asante sana. Kaendelee na majukumu yako mtabiri.
Sawa.
Hivi anajikuta nani katika hii himaya? Eti ananichukuliaje mimi Zunde? Eh? Sasa nikwambie kitu, simwogopi wewe Kibeku. Nataka tutoe mguu wangu mimi na wewe mpaka wewe mtabiri wenu.
Mtukufu wangu.
Hakuna cha mtukufu wangu hapa. Ina maana unaogopa? Huamini katika uongozi wangu? Eh?
Mimi siogopi wala sihofii chochote kile, lakini kinachoniogopesha sio kudondoka mtoni, ni kushindwa kupiga mbizi na kusizi ili watu wasinione.
Una maana gani kusema hivyo?
Kibeku ni mtu mkubwa sana katika himaya hii, naomba usimchokoze.
Utafata amri yangu au utataka nifate matakwa yako?
Naomba unisamehe mtukufu wangu.
Zunde, naomba twende kwa huyo Kibeku.
Hivi wewe katoto kachawi, unafanya mambo yako kwa kutumia akili kweli wewe?
Baba, maandalizi bora ya kesho ni bora kuyafanya leo. Siwezi nikaruhusu mdogo wangu ndo anichukie leo, nije nimwombe kesho msamaha. Hiyo inakuingia akilini baba? Usichokijua ni kwamba Maisha yangu ni kioo, nimempatia Yona nitazame kuwa mimi ni nani. Una roho mbaya sana wewe baba.
Nisikilize wewe, mchawi uliolaaniwa na mizimu pamoja na chifu wangu. Njia ya uhakika zaidi ya kufanikiwa ni kujaribu mara moja tu, na ndiyo maana nikamnyonga mama yako baada ya kushauriwa na chifu, kwa maana angeleta mchafuko kama unavyoleta wewe.
Kimya! Unakosa 100% za risasi ambazo umezipiga wewe mwenyewe. Wakati mlango mmoja wa furaha unafungwa, mwingine unafunguliwa. Lakini kwa mara nyingi tunautazama kwa muda mrefu ule mlango ambao umefungwa, kwamba hatuoni mlango uliofunguliwa mwingine kwa ajili yetu. Siwezi nikaikosa hii fursa, kwa maana utabiri ushamtabiria Mputo.
Mbona mnalia? Kuna nini? Sielewi. Na binti yangu yuko wapi?
Chifu wangu, mtukufu wangu, naomba tusamehe chifu wangu.
Sasa mimi niwasamehe kitu gani? Mmekosea nini? Mnachouliza binti yangu yuko wapi? Basi.
Binti yako amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mnasema hauwezi kuvuka bahari ikiwa haujachoka kuitazama fukwe. Mnataka nafasi za juu wakati chini mnashindwa. Mara ya kwanza mlimsababishia matatizo binti yangu, nikawasamehe. Hivi hapa mnaniambia binti yangu kapotea kwa utatanishi, hii ikoje? Inawezekana kweli? Ha? Inawezekana? Bora punda afe mzigo ufike. Hapa leo hapatoshi.
Chifu wangu, tunakuomba tusamehe, tupe nafasi ya mwisho tukamtafute binti.
Hakuna msamaha, hakuna. Hapa hapa tunamalizana. Walinzi wangu, kamata hawa, nenda kachinje vichwa vyao niletee hapa. Sawa
mtukufu wangu, chifu wangu.
Unataka kusema nini?
Chifu wangu, naomba usiwazibu hawa vijakazi. Na kuahidi nitamtafuta binti yako kokote pale alipo na nitakuletea.
Usipoleta
adhabu yao utanipatia mimi.
Sio nikupatie wewe, wote watatu ni wakate vichwa.
Ndiyo chifu wangu.
Kazi kwako, nenda kamtafute. Hawa nawafungia, siwaachii hawa mpaka mlete binti yangu hapa. Sawa? Na ukichelewa na wakata vichwa, na wewe nakutafuta popote pale, nikikupata na kupa adhabu kali sana. Sawa? Kazi kwako. Hawa fungia mpaka aje binti yangu hapa. Sivumilii na hili siliache hata mara moja. Binti yangu, binti chifu eneo hii, na walinzi wa kutosha kabisa. Apotee, apotee hivi hivi? Hapana, kuna kitu kinapangwa, sikubali.
Kama ameweza kufanyia mti mbichi namna hii, inakuwaje kwenye mti mkavu? Kwa kipindi chote nilichomtumikia chifu pamoja na familia yake,
Leo hii wanaifanyia hivi.
Diswa, changamoto zinafanya maisha yavutie na kuzishinda zinafanya maisha kuwa na maana. Haya yote yatapita na ukombozi utapatikana.